Mwijaku ameendelea na lile beef lake na Diamond Platnumz. This time anaendelea kumtetea AliKiba huku akimwambia kwamba asingetakiwa kabisa kumsaidia au kumshika mkono katika muziki wa Bongo Flava. Kwenye Twitter yake Mwijaku anaandika, mfalme, ulifanya makosa sana kumshika mkono huyu mtu. Ulipaswa usimsaidie na kumleta kwenye Bongo Flava, ungemwacha aimbe taarabu kama alivyozoea hapa. Akaweka hiyo picha ya AliKiba na Diamond wakiwa studio. Hii ilikuwa ni miaka mingi iliyopita, kabla Diamond hajatoka na kuwa maarufu kupitia mziki wake. Lakini kabla ya tweet hiyo palikuwa pana tweet nyingine tena kutoka kwa Mwijaku ambapo alianza na jina ambalo huwa anatumia kumuita Simba, as in kumuita Diamond. Huwa anatumia Mwambino na akaandika, Mwambino, kugombana na King ni kujidhalilisha. Mfalme amekuacha mbali sana. Hatumii marobot. Huyo ni mziki mzuri tu. Endelea kujidunga, mwache mfalme. Kitakukuta kitu, huyu ni mfalme. Akamaliza hivyo Mwijaku, ambaye of course katika hizo posti zake mbili aliziweka pia kupitia IG. So Mwijaku akumaliza na hizo posti mbili tu kali ambazo aliziweka pia kwenye IG yake, aliendelea na post nyingine moja ambayo hii aliweka Insta story, na hii ilikuwa ni ku clap back juu ya kauli ya Diamond Platnumz ambayo ilisema, habari zangu na Amina nadhani unazijua. So hii ilikuwa ni post ya Diamond Platnumz jana usiku wakati ana clap back kwa AliKiba. So ni miongoni mwa kauli ambazo zilikuwepo kwenye post zake. So Mwijaku akawa ameandika, Mwambino, usijifanye unamjua Amina wala hujawahi kuwasiliana naye. Usidhani kula mwanamke hilo neno kama hao hilo neno. Alafu akaendelea na maneno mengine of course ambayo siwezi kuyatamka hapa, na akamalizia na kusema kwamba stay away from Amina. So hii ni clapback nyingine tena kwa Mwijaku katika zile clapback tatu ambazo ameamka nazo leo asubuhi towards Diamond Platnumz.